Yo, kama kawaida mpenzi mtazamaji wa Sege Media, leo 18 nimekuletea ni comedian. Ni mzee wa hakuna ashindwe.
Ashindwe.
Yohana Katana, inakuwaje baba?
Namshukuru Mungu, tuko wazima sisi wote. Najua kufuatana na hali yenyewe ilipitika kuonana hivi, ilikuwa vigumu sana. Pengine balikuwa bashaanza sema oh, ule alishaga kufa. Mimi tulikuwa tuko tu. Mungu asifiwe.
Ba resistant.
Ba resistant.
Mwake mwe muli resiste.
Uvira mon combat.
Yohana, tunaanzia kwanza kwa ile ashindwe hakuna.
Present. Aku.
Ni kitu gani kilikuinspiraka juu ufanye ile kitu? Ni kitu yenye ulitoaka quelque part au ni wewe ndo ulisema vile?
Kusema kweli, ile kitu sio kitu yenye mimi nilisemaka, hapana. Ni kitu yenye nililogotaga a partir ya mtandao.
Ndio.
Ni anakuwaga ni tate umoja hivi, sijui ni wa wapi. Njoo aliweza kasema ile kitu hakuna ashindwe. Sasa mimi nikasikiaga tu ya kwanza, nikaona sana nika kitu kenye kananiingia. Kanaweza kuwa nafasi mu makonteni zangu. Njoo nikakamata.
Ndio ukafika na kakamata.
Me kalikuwa kaya nani sana, batu balikuwa ndio.
Akayavuma.
Njoo nikakamata njoo kanavuma.
Maana kupitia weye ndo kale ka kitu kanavuma.
Saa hizi nishaanza sikia baadhi ya bengine ba comedian balikuwa na utiliser ingine mabitu mesai banaanza utiliser hakuna ashindwe. Na cha ajabu ako kaboro kana kwasa kenye kana leta changamoto fulani hivi kwangu. Juu kuna kuta sasa nilikuwa nafanya sensibilisation juu ya salongo hapa kwetu Uvira yenye ilikuwa tu hapa samedi na itaendelea hiyo salongo. Ilikuwa kuta uko naambia mtu ase tu samedi itakuwa salongo, na kiasi yeye anakujibia aseme hakuna.
Sasa wewe sasa ulikuwa unasikia vile mtu akishakujibia hakuna ile tonko na msensibiliser juu aende kusalongo, wewe unaona utaendelea kuutiliser kale ka terme.
Kwanza niliona sasa kana ni déranger. Mais
Manake unaacha kukautiliser.
sio kama ninaacha, itabidi nikomeshe sasa mashabiki. Wakati zingine nikikuwa serious niko naongelea kitu fulani kia maana hapa kwetu. So basi kuna zoea kutiatia kale kaboro hakuna kakona kwa na mimi sasa njoka na ni déranger.
Sasa wewe le temps qu'on a utiliser mu ma contenu zako, est-ce que hauko unajua kama ni kitu kenye kataenda sana, ni kitu kenye watu wanapaswa utiliser mu nani ya negativité wakati mtu kunaongea na mwenzake pour que amukatalie faut utiliser hakuna.
Sasa bako naangalia nafasi ya kuikautiliser. So mimi naona kwao isha kuwa siku msi, kama ni buchokozi fulani hivi. Iko nakuwa mtu saa zingine juzi nililomba mtu kitu. Alikuwa nakio mikono mimi akaniambia, akalalamika sasa hakuna.
Nakakwambia hakuna.
Mimi naanza enda ndio akaniambia boro hii.
Yohana, unaweza ambia kwanza watu weye bafane yako na batazamaji yetu, weye ni nani? Yohana Katana ni nani?
Kubenye abanijui mashabiki zangu wa nje ya nchi, wa hapa kwetu Uvira, wa Kongo nzima. Jina yangu ni Yohana Katana. Yohana Katana ni jina ambayo nilipewa na wazazi wangu. Na baada ya kupewa hiyo jina na wazazi wangu, sikuona maana ya kuishanje juu ninafaa comedy nifike najipanga seme oh mie njo nakuwa ibu, mie njo nakuwa aseme mnyama fulani hivi.
Unakuwa sijui fulani.
Nikaona tu jina ni jina.
Wakati unagusa mnyama unatasema unatamsema kitwera twiga.
Mimi sikusema juu nagusa mnyama na sikusema jina ya mtu. Unajua hata nani Dennis anajiita Bata Boy. Na bengine.
Bon, tunaenda mkadri ya bakomedie, mwana jitaka twiga ni kitwera.
Sikusema jina ya mtu, inakuwa wewe sasa. Na zile idea kwanza mimi sikukuwa nakumbuka hata.
Bon.
Bia vile mimi nikaona so isio kujipanga mnyama njo batajua kama uko comedian.
Ukatia ile ile jina yako yenyewe ulipewa na bazazi.
Nikaacha tu ile jina yangu. Comedy ni kitu kenye utafanya. Unaweza kuwa na jina ya mzuri ya kizungu maybe yenyewe unafanya ikafika naonyesha kama uko comedian.
Okay, unaweza ambia batu ulianza komedi wakati gani?
Comedy nilianza kama comedy zamani sana. Juu comedy ni kitu yenye iko ndani, iko mumie. Sio kitu aseme nilifunziwa.
Ndio maana nilianza zamani, ila kimtandao njo nilianza ma 2024 njo nilianza ingia mu mtandao.
Maki hivyo Unakuwa tuseme mwaka mwana nusu au miaka 2?
Niseme miaka 2 parce que pako 2025 26 na nusu.
Maki 24, 25, 26.
Nilianzaka comedy zamani sana, donc niseme tu comedy ni kitu yenye nilizaliwa nayo.
Maki ulizaliwa we ni yenye au kuwezaje inspirer kumutu kusema seme ndakuwa nafata mtu fulani sana juu na mie nikuwe na nafasa yeye? We ni yenye ilizaliwa muweye?
Unajua, Ni kizalikio paske baadhi ya watu wenye mimi naishi nao karibu unyumba njo wanaweza kuwa ni mashahidi ya hii neno ambayo hii neno yenye mimi nasema sai.
Ni kizalikio. Maana parcours yako weye depuis ulianza comédie, maana ulianza comédie depuis uzaliwe mpaka leo uko tu comédien.
Ndio. Nasema vile juu kila kwenye mimi nakuwaka
Batu wanapashwa cheka.
Nachaka evre fulani hivi. Siwezi ikala fasi kisha pakakuwa uvivu depuis mubutoto. Sasa palikuwa baadhi ya batu benye walikuwa nasema hii kipaji uko nayo sio ya kuacha tu mquartier hivi utuburudishe, si il faut uburudishe usi na benye bako hata nje ya nchi. Na donc bengine bote, batu yote.
Batu yote, Ndo ukaona uingie kimitandao.
Kifupi. Njo nikaingia si kimtandao.
Na bon, depuis uliingia kimitandao hauwezi ingia mitandao hivi hivi tu. Unaweza tuambia ni stratégie gani unaitilizaka pour que contenu zako zifikie watu?
Mie kusema kweli sina hata stratégie hata moya ya kusema se niliitilizaka Au yenye mi naitilizaka.
Yenye unaitilizaka.
Sitasema se mi nakwaga na boost ma video yangu. Si boostaki video. Inakwaka tu ni kuwaza tu.
Maki Unafanya na unaweka inajibeba.
Nikiwaza tu contenu yangu nakwaga ninajiaminia tu. Mi najuaka tu hii contenu ni mi nafanza batu bataipenda. Ndio maana mi nakwaga nikishuti nikuposte tu. Nikisha poste majorité nakuwaka na kila mtu akishaona afika yo, kugisi niliona hii ifo ya pili akiposte tena nifuate. Juu vile kajikuta ninaenda vile.
Unaevolue.
Ndio.
Ah. Bon, Katana, unakuwa deja na miaka 2 depuis ulianza mitandao, si ndio?
Ndio.
Unaweza tuambia ni vision yako depuis ulianza kwenye uko na kwenye uko naenda, unaona nini yenye mtandao iko na kupelekako?
Kivyangu naweza sema kama pako bitu vyenye mimi naona mbele vyenye kila mtu atashuhudia. Paske sina miaka mingi mkomedi hapa kwetu Uvira, sina miaka mingi kama gisi nilisema ni 2024 tu njo mimi naingia mtandaoni. Na nilishaona mabadiliko ya mingi. Kwanza mu 2024 mie njo nilikuwa best comedy hapa kwetu Uvira. Baada ya kwenda kwa award ya Shondule News Award.
2024. Ya les Messagers du Peuple.
Mi njo Ya les Messagers, voilà. Mi njo nitoka meilleur comédien de l'année 2024.
Comédien.
Bahati mbaya hapa 2025 avec mavita award hatujui kama itakuwa au
Tuko deja 2026, maki ya 2025 kwanza ilipita vile bila kuwa.
ilipita vile. Na mi najua si award ingekuwa nilikuwa najua tu kama ningepata ile tena bu meilleur comédien de l'année 2025. Mais kufatana na hatua yenye niko nayo, naona tu kama nitakwenda kupresenter Kongo nje ya nchi na kila mtu atakuwa anasema tu kama ule ni comédien aussi mwenyewe sasa tuko nafuatilia dunia mzima na anatokea Uvira. Kabisa, ile tu ndio ninasema parce que naona kwenye niko naenda sio hapa, si hapa, naenda mbali sana.
Ni pazuri. Na mwa hiyo miaka 2 unaweza tuambia comédie ishakupatia kitu gani?
Mwa hii
Tofauti na umaarufu, tofauti na kupata trophée, ni kitu gani kingine kinye comédie ishakupatia?
ndio. Ndio. Comedy sitasema seme nijitape sana, nijitie mu niveau yenye siyakuwa nayo. Kwanza hiyo kwanza maarufu ilishanipatia na aussi na trophée pia ilishanipatia. Kuna kitu sasa naanza subiria kupata. Yani kupitia umaarufu ndio nitapata bile bingine benye uko na besoin nikwambie. Parce que sitasema
Manake tofauti kwanza na umaarufu na trophée, hakuna kingine kenye ushapata, lakini kutokana na umaarufu huko unaona utapata vya mingi.
maarufu na ndio najua umaarufu si ndio connaissance. Connaissance nishakuwa nayo.
Connaissance nisha kuwa nayo parce que
Umaarufu ni kujulikana, ndo hiyo hiyo connaissance, watu wanakujua, unabajua aussi.
Ah, voilà. Ndio. Donc naanza tumainia parce que niko na bitu yenye niko na maadi yenye nisha aidiwa yenye saizi sita isema na si yakuwa nayo, ila musiku ziko nakuya hivi, mi najua hapa ni nyumbani.
Bon, na kuna pita aussi masiku tuliona uliweka ku mitandao, ilikuwa ni ku Facebook yako, unasema uko na besoin téléphone, téléphone ilikupasukia. Depuis uliwekaka ile tangazo yako, tushakuwa umwe na mwezi.
Ndio.
Est-ce que ile téléphone ushaipata?
Ah, kusema kweli telefone mi siyaipata, ila
Mais bafani walikuwa na cotiser.
Nilifanyaka vile ile stratégie ni juste kuangalia capacité, gaseme no Uvira ni vipaji njo hakuna ubie support njo hakuna. Nilifanyaka vile, sio kama aseme nilikuwa ninakosa pesa au nakosa pesa ya kununua telefone, ila nilifanya vile juste nijua ukweli ni wapi.
ya kununua simu.
Unaona pako ba artiste ba mingi, ba comédien
Maana ni juste stratégie yenye ulitumikishaka juu, okay.
Ndio. Juu bacomédien mingi balishapita, benye balifanya mzuri sana hapa kwetu. Mais uko nasikia ukimuuliza nasema Uvira hakuna support. Mais ukienda kubeba
Unaweza tuambia bacomédien bawili au batatu yo bashasema hivyo?
Kubajua.
Unaweza tu bataya bacomédien baine benye bashasema Uvira hakuna sapoti, Uvira watu yuko wanaishi, sijui tuko tunafaa comédie lakini hakuna kitu kikio kinaenda.
Sio aseme balishaka sema, mais ukweli huko, ukweli huko na inaonekana. Niko na mzee wangu mwenye ye nazoea ni mtu sana wa karibu sana na mie. Mzee anaitwa kama ni Bukuru Kwanja Bukuru.
Bukuru comédien.
Voilà. Ye anajulikana kwa jina la Piripiri. Ule mzee kukipaji yenye yako nayo hapa kwetu Uvira na kugisi yako na kugisi ya kuenda kafasi inaonyesha tu kama hapa kwetu Uvira hakuna sapoti. Ushaona? Sasa nikapima, sasa nipime kama ni kweli ubie ni saa zingine ni bongo.
Manake wa kwanza kwanza.